Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa jami'il muslimin. Katika darsa za kina mama kwenye kitabu Adabu min Adabil Buyuti wa Ahkamiha, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake, miongoni mwa adabu za majumba na hukumu zake, kitabu cha Sheikh Abdullah ibn Mani Abu Muhammad Abdullah ibn Mani Al-Utaibi hafidhahullah ta'ala. Tumesoma katika darsa iliyopita utangulizi wa darsa hizi, na leo tunaanza somo la kwanza miongoni mwa adabu za nyumba. Anasema Sheikh, ighlaqul abwab, miongoni mwa adabu za majumba ni kuifunga milango. Wa itfa'un nari inda naumi, na kuzima moto wakati wa kulala. Wa takhmirul ania, na kuvifunika vyombo. Wakafu sibian, na kuwazuia watoto kutokana na kutokatoka. Adabu ya kufunga mlango, kuzima moto wakati wa kulala, kufunika vyombo wakati wa usiku, na kuwazuia watoto wasitoke wakati wa usiku. Adabu nne hizo katika somo hili la kwanza. Anasema Sheikh, faqad akhraja al-Bukhari wa Muslimun, hakika amepokea Imam al-Bukhari na Muslim, Allah warehemu, an Jabirin anin Nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kutoka kwa Jabir kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Mtume, idha kana junhul laili, unapoingia usiku, pale unapoanza kuingia usiku, fakafu subyanakum, wazuieni watoto wenu kutoka nje. Fa inna shayatina tantashiru hina idhin, hakika mashetani yanasambaa muda huo. Wadhkur ismallah, nalitaje jina la Allah jalla wa ala. Wa aghliqi, anasema fa idha dhahaba sa'atun min al-isha, kikipita kitambo fulani katika usiku, yani pale mwanzo wa usiku ukianza, wazuieni watoto wasitoke nje, fungeni, na kwa sababu mashaitani yanasambaa muda huo. Fa idha dhahaba sa'atun min al-isha, kikiondoka kitambo fulani katika usiku, fakhalluhum, sasa waachieni. Wa aghliq babaka wadhkur isma Allah, nafunga mlango wako, na wakati unaufunga mlango taja jina la Allah jalla wa ala. Wa atfi misbahaka, na izime taa yako wakati unalala. Wadhkur isma Allah, taja pia jina la Allah wakati wazima taa. Wa khammir inaaka wadhkur isma Allah, ziba chombo chako na pia taja jina la Allah wakati unaziba kile chombo. Walau an tu'rid alayhi shay'a, hata kama ni kwa kupitisha kitu juu ya kile chombo ili kiwe kimezibwa, fanya hivyo. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari na Muslim. Lafdhi la Imam Muslim lasema ghattul inaa wa auku siqaa, funikeni vyombo na vizibeni viriba. Katika tamko lingine Mtume asema khammirul ania, kifunikeni chombo, wa aukul asqiya, na vizibeni viriba, wa ajiful abwab, na ifungeni milango.
Wa akfitu subyanakum inda almasa, wazuieni watoto wenu wasitoke muda wa jioni, wakati jua linaanza kuzama pale mpaka likizama, muwazuie watoto muda ule. Fa inna liljinni intisharan wa khatfatan, hakika majini yanasambaa muda huo na yanawanyakua watu. Wa atfihu almasabiha inda arraqad, na izimeni taa wakati wa kulala. Fa innal fuwaisiqata rubbama ijtarratil fatilata fa ahraqat ahla albayt, hakika muovu yani panya anaitwa fuwaisika. Fa innal fuwaisiqata, hakika panya yani fuwaisika ni muovu kwa maana ya panya. Rubbama ishtarati alfatila, huenda akauvuta utambi, huenda akauvuta utambi. Fa ahraqat ahla albait, ikapelekea kuwachoma watu wa nyumba. Kwa hiyo mnapolala zimeni taa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo kwa sababu panya anaweza akavuta utambi wa ile taa akawachoma watu wa nyumba ile. Katika hadithi ya Ibn Umar ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tatruku an-nara fi buyutikum hina tanamun, msiuache moto ukiwa upo unawaka katika nyumba zenu wakati mnalala. Katika hadithi nyingine ya Abi Musa ambayo imepokewa na Imam al-Bukhari na Muslim amesema, ihtaraqa baitun bil Madina ala ahlihi min al-laili, iliungua nyumba huko Madina pamoja na watu walio ndani yake usiku. Fahudditha bishanihim an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, fahudditha bishanihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasimuliwa habari yao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, inna hadhihi an-nara inma hiya aduwwun lakum, hakika huu moto kwa hakika ni adui yenu moto. Fa idha nimtum faatfiuha ankum, mnapolala uzimeni kwenu nyinyi, mnapolala uzimeni moto, moto ni adui yenu, mkilala uzimeni. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika Sunan ya Abi Daud kutoka kwa Ikrima kutoka kwa Ibn Abbas anasema, jaat fa'ratun fajarrat alfatila faalqatha baina yaday nabi sallallahu alayhi wasallam ala al-khumrati allati kana qa'idan alayha faahraqat minhu mithla mawdhi'i ad-dirhami. Alikuja panya akavuta utambi akauangushia mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkeka wake ambao alikuwa amekaa juu yake, ukaungua ule mkeka kiasi cha sehemu ya kama dirhamu moja, yani upana wa kiasi hicho. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, idha nimtum fa'atfi'u surujakum, mnapolala zizimeni taa zenu. Fa inna shaytana yadullu mithla hadhihi ala hadha, hakika shetani anaelekeza mfano wa huyu panya juu ya huu utambi na juu ya hii na juu ya nini ya huu mkeka, fatuhriqakum, akakuchomeni. Wa inda Muslimin, vile vile imepokelewa hadithi katika Sunani Sahih Muslim kutoka kwa Jabiri anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tursilu fawashiyakum wasubiyanakum idha ghabati shamsu hatta tadhhaba fahmatul isha. La tursilu fawashiyakum, msiwaachie wanyama wenu, msiwaachie wanyama wenu, wasubiyanakum, na watoto wenu, idha ghabati shamsu, jua linapozama, hatta tadhhaba fahmatul isha, mpaka kiondoke kile kiza cha isha, mpaka kiondoke kile kiza cha isha.
Watu wa lugha wanasema kwenye kuifasiri hadithi hii, alfawashi kullu muntashirin min almali kalibili walghanami wa sairi albahaimi wa ghairiha. Fawashi ni kila chenye kuenea na kusambaa katika mali kama vile ngamia, kondoo na mbuzi na wanyama wote na mfano wao. Na hii ni wingi wa neno fashia kwa sababu liannaha tafshu ay tantashiru fil ardhi. Fahmatul isha, kiza cha isha, dhulmatuha wa sawaduha, ni kile kiza chake na ule uweusi wake. Da baadhi ya wanazuoni wamefasiri humu kwa maana biiqbalihi wa awwali dhalamihi, wamefasiri kwa maana ya ujio wa kiza cha isha na mwanzo wa kile kiza chake, kama ilivyotajwa kwenye Nihayatul Gharib. Na amesema mwenye kitabu Nihayatul Gharib, wa yuqalu lidhulmati allati baina salata al-maghribi wal isha, kile kiza kilichopo baina ya swala ya maghribi na isha kinaitwa al-fahma, wallati baina al-isha wal fajri al-as'asa, na kile kiza kilichopo baina ya isha na alfajiri, baina ya isha na alfajiri kinaitwa as'asa. Kwa hiyo mpaka kiondoke kile kiza kile cha mwanzo mwanzo kile cha isha, hapo sasa mnaruhusiwa mfungue, muachie watoto wenu au muwafungue wanyama wenu kama kuna ulazima wa kutoka nje. Anasema Ash-Sheikh Abu Muhammad, qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, qala ahlu al-lughati al-fawashi kullu muntashirin min al-mali kal-ibli wal-ghanami wa sa'iri al-bahaimi wa ghayriha, wa hiya jam'u fashiya li'annaha tafshu ay tantashiru fil ardi, wa fahmatul isha dhulmatuha wa sawaduha, وفسرها بعضهم بإقباله وأول ظلامه، وكذلك ذكره صاحب نهاية الغريب قال ويقال للظلمة التي بين صلاة المغرب والعشاء الفحمة، والتي بين العشاء والفجر العسعسة. قال ابن دقيق العيد، الإمام ابن دقيق العيد anasema هذه الأوامر لم يحملها الأكثر على الوجوب. Hizi amri za mtume hizi zilizotangulia wanazuoni wengi hawakuzichukulia kuwa ni za uwajibu. Wa hadhihi alawamir tatanawwa bihasabi maqasidiha, na hizi amri hizi zinatofautiana kulingana na utofauti wa makusudio yake. Faminha ma yuhmalu ala nadbi, kuna baadhi ya amri hapo zinachukuliwa na kufasiriwa juu ya mapendekezo. Wa huwa tasmiyatu ala kulli hal, nako ni kusema bismillah katika kila hali. Wa minha ma yuhmalu ala nadbi wal irshad ma'an ka ighlaqi al abwab min ajli at-ta'lili bi anna shaytana la yaftahu baban mughlaqa. Na baadhi ya amri hapo zinachukuliwa kwa kufasiriwa kwamba ni mapendekezo na muongozo kwa pamoja, kama vile kufunga mlango. Mtume anapendekeza hilo na anatupa muongozo. Kwa nini? Kwa sababu, kwa ajili ya sababu iliyochukuliwa hapo nayo ni kwamba shaitani hafungui mlango uliofungwa kwa kutajwa jina la Allah Jalla wa Ala. Lianna lihtiraza min mukhalatati shaitani mandubun ilai, kwa sababu kujiepusha kutokana na kuchanganyika na mashetani kumependekezwa. Kwa hiyo ukilala umefungua mlango, inaweza ikawa sababu ya kulala na mashetani. Wa in kana tahtahu masalihu dunyawiya, hata kama ingawa chini yake pana maslahi ya kidunia, kalhirasati, kama ulinzi, wakadha ika usiqai wa takhmirul inai. Na maelezo kama haya pia tunasema katika ika usiqai, kuziba viriba na kuviziba vyombo. Wakala aidan rahimahullah, Vile vile amesema al-Imamu Ibn Daqiq al-Eid vile vile Allah amrehemu, al-amru bi ighlaqi al-abwab fihi min al-masalih ad-dunyawiyya wa ad-diniyya wad-dunyawiyya. Amri ya kufunga milango wakati wa kulala kuna ndani yake maslahi ya kidini na ya kidunia. Hirasatul anfusi wal amwal fi ahli al-abathi wal fasad wala siyama shayatin, nako ni kulinda nafsi na mali kutokana na watu wachafuzi na waharibifu, hasa hasa mashetani. Wama al-amru bikaffi as-sibyani fi hadhihi as-sa'a falilkhawfi alayhim min adha ash-shayatin sa'ata intisharihim fi awwal al-layl. Na ama amri ya kuwazuia watoto wadogo wasitoke nje muda huo ni kwa ajili ya kuhofiwa juu yao kutokana na maudhi na vitimbi vya mashetani wakati huo, kwa sababu ndio muda wanaoenea, mwanzo wa usiku ndio muda mashetani wanasambaa. Lianna al-laila lilquwa shaitania, kwa sababu usiku mashaitani huwa na nguvu zaidi, hupata nguvu zaidi. Wadhikra minasibiyati mafqudun, na kumtaja Allah jalla wa ala hukosekana sana kwa watoto. Fahtija ila hadha, ikahitajika muda huo wazuiwe wasitoke ili wasije wakapata madhara na mashaitani. Anasema Sheikh, wa fima yataallaqu bitakhmiri al-aniya tu'tabaru ath-thalaja fi hadha az-zaman fi hukmi al-ina'i al-kabiri, fa idkhalu at-ta'ami fiha yaqum maqama takhmirihi idha lam yakun laha aghtiya, fa'ala hadha tughlaqu wa yudhkaru ismullahi jalla wa ala. Asema na katika yale yenye kufungamana na kuvifunika vyombo, tu'tabaru thallaja, linazingatiwa friji fi hadha zaman, katika zama hizi lazingatiwa jokofu, fi hukmi al-ina'i al-kabir, kwamba ni hukumu ya chombo kikubwa. Faidkhalu ta'ami fiha yaqumu maqama takhmirihi, kuingiza chakula ndani ya friji au ndani ya jokofu kunakuwa na nafasi ya kukifunika kile chakula. Idha lam yakun laha aghtiya, kama hicho chakula hakina vifunikizo vingine. Faala hadha tughlaqu, kwa kujengea juu ya maelezo haya, hata friji wakati unalifunga linafungwa friji, wa yudhkaru ismullah, na linatajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni darsa ya kwanza katika adabu za majumba na hukumu zake, nayo ni kufunga milango, kuzima moto wakati wa kulala na kuvifunika vyombo na kuwazuia watoto kutoka wakati wa mwanzo wa usiku. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.